Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Najua bado mnasubiria kwa sababu tumewambia tuna stori tano za moto kutoka Usafini, na stori hizi sio zile za wambea, sijui za kuletewa sijui tea na nini na nini. Huwa tunawaambia kama ikiwa ni credible tea ni credible tea, na nijua mimi Sera huwa nawaambia inasemekana, na kama haisemekani basi nawaambia ni stori ya ndani, lakini hii inayowaambia ni stori ya ndani kabisa, na aliyoleta ni mfanyakazi aliyefukuzwa wiki 2 zilizopita. Sasa stori namba 2 leo bwana inamuhusu mwanadada Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Kulingana na mtoaji habari anakwambia kwamba Diamond Platnumz alitaka watoto waje na chawa wake mmoja. Kuna chawa wake alikuwa yuko South Africa. Kwa hiyo Diamond akamwasiliana vizuri na Zari the Boss Lady, akamwambia kwamba nimetuma hizo tiketi, naomba watoto waje na huyu chawa. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady hakutaka hiyo kitu itokee, na akasema kwamba lazima aje yeye mwenyewe na watoto. Kwa hiyo Zari alikuja na plani kubwa sana, na one of the plan ilikuwa ni kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu Mama Dangote alikuwa amempa maneno mengi. Kulingana na huyu informa wetu ambaye ni stori za ndani kabisa, anasema kwamba Mama Dangote alimpamba Zari akamwambia kwamba wewe ukifika tu Bongo Diamond atalegea, mimi namjua mwanangu. Lakini bwana, unaambiwa baada ya Zari the Boss Lady kutua Bongo kwanza hiyo tu usiku, unaambiwa Diamond hakulala nyumbani. Diamond alienda kulala kwa mpenzi wake na akasema kwamba kama nitashare hii nyumba na Zari the Boss Lady, mpenzi wangu mimi ataona wivu. Na pia Diamond alikuwa ameinsist kwamba Zari the Boss Lady akifika basi amemtafutia sehemu Kigamboni kwamba Zari afikie, lakini unaambiwa Zari aligoma kufikia Kigamboni na akang'ang'ania kwamba akae pale pale Mbezi, kwa sababu Diamond alijua kabisa kwamba watu wataongea sana, hivyo akawa amemtafutia sehemu Zari the Boss Lady ya kufikia apartment Kigamboni. Lakini Zari alikataa kuwa mbali na watoto wake na bado alienda kwa target. Of course unaambiwa hata Mama Dangote na kina Esma na kina nani wote wanajua kwamba Zari the Boss Lady alifika pale kwa target ya kurudiana na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz aligoma kabisa. Na unaambiwa hadi siku Zari the Boss Lady anaondoka alilia sana hiyo siku, na ni kwamba baada ya Zari the Boss Lady kupika chakula, ila Diamond alipofika mchana kubadilisha nguo aligoma kula chakula cha Zari the Boss Lady. Kwa hiyo stori za ndani kabisa ni kwamba Diamond Platnumz hakulala kwenye hiyo nyumba kipindi chote cha Zari akiwa pale Bongo, na Diamond Platnumz hakugusa chakula cha Zari the Boss Lady, na ni kitendo kilichomuumiza sana Mama T na kimemuumiza mpaka anaondoka, na hata vile alivyokuwa na rekodi ilikuwa ni kufurahisha tu timu zake mtandaoni, ila kaondoka Dar es Salaam akiwa very very disappointed. Kwa mtoa habari yetu anaenda deep zaidi, anasema kwamba Mama Dangote aliamini kwamba Zari the Boss Lady akiingia town basi Diamond atalegea, lakini imekuwa ni tofauti kabisa, yani Diamond hasikii, haambiwi kwa huyu mwanadada Alia. Hivyo ndio maana alimfanyia Zari the Boss Lady vitimbwi vyote hivyo. Na kitu kingine pia, huyu mtu wa habari ameweza kuconfirm kwamba Nillan si mtoto wa Diamond Platnumz, ila tu wameamua kufanya hivyo kumlea kama yeye Diamond alivyolelewa na mzee Abdu. Kwa hiyo Nillan ni kweli si mtoto wa Diamond Platnumz, na Diamond anavyokuwa anataja hivyo ni kama baba mlezi wa Nillan, ila halipi school fees ya Nillan, bali yeye anamlea Nillan kama baba mlezi, kwa sababu Nillan na Tiffah ni watoto wamefuatana na ataendelea kuamini hivyo. Na mpaka tunavyoambia hivi sasa Nillan atumii jina la Diamond Platnumz shuleni, bali Tiffah tu ndo anatumia la Tiffah Abdu. Mpaka wakati mwingine mdau, huo ni umbea ambao umetolewa na mfanyakazi wa Wasafi. Please comment down below what you think. Usisahau ku subscribe button na notification bell na kubaki hapa hapa kwa umbea kama yote. Bye bye.